Bila shaka ujambo na huko vizuri, huko tayari kupata chakula cha ubongo kwa siku ya leo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Karibu tena chakula cha ubongo. Leo tuweze kuangazia mawili matatu na mambo yaweze kwenda sawa bini sawia. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu kwa pamoja mimi na wewe twende tukaangazie siri tano ambazo mke hafai kumwambia mume wake licha ya utamu wa penzi lao. Naam, siri tano ambazo mke haupaswi kumwambia mumeo licha ya utamu wa penzi ambalo mko nalo. Hata kama mpo kwenye huba la mapenzi kiasi gani, mpo kwenye mahaba shatashata, lakini yapo mambo matano, siri tano ambazo haupaswi kumwambia mumeo, na endapo utamwambia, basi ndoa yako unakuwa umeshaitia doa. Mambo hayo matano ni yapi? Siri hizo tano ni zipi? Karibu uweze kuzifahamu. Jina langu ni Dastan Fredi Kamala, ndugu yako hapa wa kila kukicha. Ndoa ni muhimu na huwa ni muhimu kwa sababu ni kitu kinachowaunganisha mume na mke na kuanzisha familia. Ndoa huleta baraka nyingi kama vile watoto na baraka nyingine kemkem. Hata hivyo, siku hizi ndoa nyingi huishia kuvunjika kutokana na sababu mbalimbali, hususani kutokana na ugomvi baina ya wanandoa. Bila shaka haipaswi kuwa siri baina ya wanandoa. Naam, mnapokuwa kwenye ndoa haipaswi kuwepo siri kati yenu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake hata kama wanapendana kiasi gani. Katika jamii nyingi za Kiafrika kuna msemo usemao, masikio yasiposikia moyo hauwezi kukasirika. Naam, masikio yasiposikia moyo hauwezi kukasirika. Na kama tunataka amani ndani ya familia, lazima kutakuwa na matukio magumu, na mwanamke anapaswa kusaidia katika utatuzi wa hayo mambo, katika utatuzi wa hayo matukio magumu. Sasa yafuatayo ni mambo matano ambayo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake. Naam, haya ni mambo matano ama hizi ni siri tano ambazo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake. Moja, mwanamke haupaswi kumwambia mumeo idadi ya wanaume uliojamiana nao kabla ya kuoana na mumeo. Naam, mwanamke haupaswi kumwambia mumeo idadi ya wanaume ambao umejamiana nao kabla ya mumeo hajakuoa. Hupaswi kumfahamisha mpenzi wako wa kiume au mumeo ni wanaume wangapi umeshawahi kujamiana nao. Sababu ni kwamba unaweza kufikiri hautamkosea mumeo, lakini ukweli ni kwamba utakapomwambia hivyo, utakapompa listi ya idadi kama ni watatu, wanne, watano, sita, ataanza kukufikiria vibaya. Atafikiri labda wewe ni kahaba au ni mzinzi. Kwa hiyo iwapo mumeo ama mpenzi wako wa kiume atakuuliza ni wanaume wangapi ulishawahi kukutana nao kimwili, unaweza ukacheka tu na kumwambia, ebu acha hizo bana, hayo yote hayahusu safari yangu ya mapenzi mimi na wewe. Hapo utakuwa umemjibu vyema. Jambo la pili ambalo haupaswi kumwambia mumeo, ewe mwanamke, kusema siri za mume wako. Naam, kusema siri za mpenzi wako wa kiume au mume wako wakati mmoja. Ukiulizwa maswali kumuhusu mwanaume, mjibu machache. Usiseme mambo ambayo yanaweza kumfanya mumeo au mpenzi wako ahisi kwamba yeye si bora au ajihisi kuwa ni mtu mbaya. Usizungumzie kuhusu ungependa kuwa na uhusiano na mwanaume fulani ambaye ni tajiri.
au usingependa kuwa na mahusiano ya mwanaume ambaye hana uwezo mkubwa katika mapenzi. Hiyo sio nzuri. Namaanisha usiseme mbele ya mumeo ungependa mwanaume wa aina gani. Tatu, usimwambie mume wako kwamba unampenda sana rafiki yako au shemeji yako. Naam, usimwambie mumeo kwamba unampenda sana rafiki yako au shemeji yako. Sote tunafahamu kuwa inawezekana kwa rafiki au shemeji kutaka kukuoa, lakini ni hatari kumwambia mumeo kuhusu wazo hilo. Naam, yawezekana shemeji, rafiki wa mumeo ama rafiki yako wewe yuko na nia ya kutaka kukuoa ama anakwambia anakupenda kuliko maelezo. Nikwambie ni hatari kumwambia mumeo kuhusu hilo. Sababu ni kwamba mume wako anaweza kuanza kuwa na mashaka kuhusu tabia zako na matendo yako mbele ya huyo mwanaume, jambo ambalo linaweza kusambaratisha ndoa yako. Jambo la nne, usijaribu kumwambia kuwa unamchukia mama yake au unachukia familia yake. Naam, siri ya nne ambayo haupaswi kumwambia mumeo, usijaribu kumwambia kuwa unamchukia mama yake au unaichukia familia yake. Hata kama mama mkwe awe mtu mbaya kiasi gani, usimwambie mumeo kuwa unamchukia au unaichukia familia yake. Hata kama umekasirika kiasi gani, usijaribu kusema mambo mabaya kuwahusu au kumuona mume wako sawa na familia yake. Kama haupatani na yeyote katika familia ya mumeo, mueleze mumeo kwa utulivu, ukiwa na matumaini kwamba ataelewa ni kwa nini haupatani na familia yake, haupatani na mama yake. Mume wako ataweza kukusaidia kutatua hizo changamoto na pia itazuia matatizo mengine ambayo yanaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi hasa katika ndoa yako. Jambo la tano, siri ya tano ambayo haupaswi kumwambia mumeo na ni jambo muhimu, usimtishe mume wako kuwa utakuja kumwacha siku za mbeleni. Naam, usimtishe mume wako kuwa utakuja kuachana naye. Siku utakapomwambia mumeo kwamba utakuja kuachana naye, jua ndio mwanzo wa malumbano ndani ya ndoa. Huenda ikatokea siku we na mumeo mkapishana Kiswahili, mkawa mnagombana, mnazozana. Katikati ya ugomvi ukamtamkia kwamba ipo siku nitakuja kukuacha ama tutaachana. Jua kwamba hapo ndio kwanza umezidi kuchochea moto. Ndoa itaanza kukumbwa na misukosuko, wasiwasi na kutoaminiana. Kutishia kutoa talaka katika ndoa inamaanisha kuwa hauna moyo wa imani katika ndoa, hauna umuhimu wa hiyo ndoa, hauoni umuhimu wa mumeo. Kutishia kutoa talaka ni hatari. Lakini kama ndoa itakuwa na manyanyaso, mateso, basi ni vyema kujaribu kutatua changamoto ambazo mko nazo bila kutamka hayo maneno. Ni heri ukaamua chap kwa haraka huyo mtu kumwacha na kusonga mbele, lakini si kumtamkia alafu bado mnaishi pamoja. Hiyo ni hatari. Misukosuko, migogoro itaibuka ndani ya ndoa yenu, na hapo ndipo chungu utakapoiona. Nimekusogezea mambo matano, siri tano ambazo mumeo haupaswi kumwambia. Hii nimekujuza ewe mwanamke. Bila shaka umepata mawili matatu chakula cha ubongo toka hapa ndani ya Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Jina langu ni Dastan Fredi Kamala. Bye bye.